Vitu ambavyo unafahamu kwa wingi zaidi kuhusiana na sherehe kubwa ambayo ipo hapa.
Kama bodyguard. Yeah, sana. Yeah, unajua ni jukumu langu. Naona ni muda wangu wa kumsupport. Yeah.
Kitu ambacho unaweza ukawaambia wana kuhusiana na hii tukio, unaandaa kitu gani?
Mimi nitawaambia tu tukio ni kubwa kama jinsi mnavyoona, kwa waje tu. Waje wakashuhudia wale ambao walikuwa hawajafikiria kuja waje. Wakipitisha leo basi nadhani kuonana tena hapo ni Mungu akipenda.
Sawa, kwa upande wako wewe kama wewe unazungumzaje kuhusiana na hili ambalo limetokea kwa bodyguard wako?
Bodyguard kafanya kitu kikubwa kwa sababu tunajua haya ni majukumu ya kila mwanaume. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwa sababu nimefanya kitu ambacho kinahitajika mwanaume kufanya. Yeah.
Sawa, kuna mmoja ya tetesi ambazo tumesikia na amewahi kudondosha kwamba kitu ambacho mnakiandaa sasa hivi. Kwako wewe pia unawezaje kuambia watazamaji?
Yaani kitu changu kiko private, nafanya private, kwa kuweka public inakuwa ni ngumu kwa sasa hivi. Yeah.
Kubwa zaidi kitu ambacho unaweza kuambia wana kuhusiana na neno la mwisho wewe kuingia kwenye
Mimi nitawaambia tu nawapenda na nimekuja kufanya vibe basi.
Labda na mimi nina swali moja.
Ndio kaka.
Swali langu liko hivi kwamba nini kinaendelea kati yako wewe na Ibra kutoka Chinga, namaanisha Ibra Chinga?
Blaza, kama kitu tutapambana. Ongea tena meneja wangu atakujibu. Kwa sasa hivi mimi sijakuwa na
Basi unajua hichi ni kitu ambacho kimezungumziwa na hichi ni kitu ambacho kiko real. Kitu ambacho ni kitu ambacho kiko real. Hiki Ibra ni kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao, maana hata bodyguard wako ndio kwamba kuna kitu unakiandaa kati yako wewe na
Bro, au mengine hiyo, bodyguard ndo kasema. Mmemsikia meneja ataongea nini hapo fresh? Mimi ya kwangu nao moyoni basi. Basi, short.
Lakini siku ya jana kuna post ambazo niliziona ukiwa uko mjini, labda kuna issue gani kubwa ambayo inakufanya uwe mjini muda wote?
Mjini lazima niwepo mjini kwa sababu natakiwa ninachange mazingira kila time. Ni kawaida msanii.
Kawaida.
Natakiwa unabadilika badilika, usizoeleke sehemu moja.
Na tutegemee kitu gani kutoka kwako labda ambacho kinaweza kuwa kinawahamasisha watu au kitu ambacho kama vile burudani ya maisha, kama kitu kama muziki fulani?
Najikuta mimi ni mkubwa kwa sababu kila time unaofanya kitu watu wananifuatilia. Ndio maana napenda kitu ninachokifanya muda huu.
Na unapenda kitu ambacho Mengine yataendelea jamani.
Ehe. Tunawahi kwanza muda. Tunawahi muda.
Bwana, nafikiri umesikia kile ambacho amezungumza Follow Bugatti kama Follow Bugatti, na hapa ameingia kwenye sherehe kubwa ya bodyguard.
Bibi yake
Bwana, tunataka tupate kauli kubwa ambayo bibi kama bibi kwa upande wa Giant.
Ya bibi, unatambulika kwa jina gani labda?
Mimi naitwa kwa Jacqueline Kaluta.
Jacqueline Kaluta. Sasa hivi kwa haraka haraka bibi unaweza kuwa na miaka mingapi labda?
Kwa miaka sasa nikafahamu, hapo sasa kasema uongo.
Kama 100 na uchapa. Kama 100 na uchapa. Ya bibi, wewe unazoea kuongea lugha gani? Tuongee lugha
Mimi naweza kuongea Kiswahili Lingala sawa.
Lingala Kiswahili sawa. Tuchapie Lingala kidogo.
Lingala ngana zai mwana ya Kongo. Nabotami na mboka babega kalwabulu. Tata na ngaza akisoda. Na penga na za kisoda.
Maana yake ndo
Maana yake nilikuwa jeshi. Wewe ni mtoto wa Jatu. Nimeshakuona sura yako.
na bibi, tunatamani kujua hivi mjukuu wako baada ya kuchukua mwanamke kuoa, wewe umejisikiaje wewe kama bibi yake?
Najisikia raha sana tena furaha kubwa. Maria kuchukua the Giant bodyguard wa mzee Polo. Polo mwenyewe kwanza nashangaa simuone hapa.
Anakuja.
Follow anakuja, Follow anakuja.
Akija tena mtanioji mara pili. Nilikuwa nikaa na mzee Polo pamoja.
Bwana, kitu ambacho unaweza ukawaambiaje bibi kuhusiana na mjukuu wako, siri kubwa?
Mimi kitu nataka waambia bajenge na bakae vizuri. Ndio kitu cha muhimu. Haya.
Ushauri kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba mjukuu wako hatamuoa Mary.
Wale ni wanafiki kwangu mimi.
Sawa, vizuri sana. Bwana, nafikiri umesikia kile ambacho bibi ameongea kama yeye kiupande wake. Na tunazidi kuzidi kusema kwamba kuna mengi ambayo yataongea baada ya yeye kufanyaje Follow Bugatti kuja, kwa sababu kuna neno ambalo yeye anataka kuzungumza. Bwana, ni kwamba ni kwenye sherehe ya Giant, nikaona kwamba sio mbaya, ngoja tuulize shemeji baadhi ya maswali ambayo yanaonekana kwamba labda tunaweza tukapata ugumu wa kujua kila kitu kindani, lakini tunaweza tukapata ukweli zaidi, kwa sababu leo ndio siku ya tukio na tumemuona anapendeza sana, ni Giant na Mary wake. Ni kwamba siwezi nikawaangusha, ni Suma Kimwanya kwenye mic. Shemeji, jambo.
Sijambo.
Mungu anasemaje?
Yako poa.
Karibu.
Nishakaribia.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wanaweza kadadisi ndoa kiutofauti?
Siwezi nikasema mengi. Ya ndio hivyo tu, mimi sitaongea mengi.
Waambiaje wale ambao walikuwa wanategemea kwamba alitowezekana jambo?
Niwapate tu aibu tu. Ya ndio hivyo.
Kwa wewe, kadiri wewe kuolewa na Giant, hakuna mtu mwingine ambaye alikwambia kwamba huyu jamaa hafai mpaka uje kuingia naye kwenye ndoa?
Walikuwa wengi tu. Ila
Uliwajibu kitu gani?
yani mtu akipenda hivi, anasikiaje, anakuwa tu hivi. Ya ndio hivyo.
Kitu gani ambacho alikwambia kile cha kwanza baada ya yeye kukuchukua?
Eti kama hafai hatuendani, ilikuwa mambo mengi tu. Ya ndio hivyo.
Sawa.
Kwa yule ambaye hategemei yale makubwa ambayo yanaweza akaja, unawezaje kumwambia kitu?
Nategemea aje aone tu, nitamwambia nini? Ndio hivyo.
Zawadi kubwa ambayo unamletea Giant kama Giant mume wako ni?
Ah, zawadi. Zawadi ya watoto tu, kutakuwa zawadi nyingine tena. Yeah, zawadi ya mtoto tu.
Eh bwana, tunamuona Giant hapa, ngoja tumuulize swali. Eh bwana, safi. Safi.
Shwari shwari shwari.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wana wale ambao hawakupata nafasi ya kuja kujumuika?
Ah, muda bado upo, masaa bado yapo jamani. Oi, karibuni basi. Muda bado upo sana. Njoo mnisupport ndugu yenu.
Tumeona ushirikiano mkubwa wewe na majamaa ambao ni wenzio katika kundi yenu ya bodyguard. Wawezaje kuwaambia wana wale ambao walikuwa wanasema kwamba majamaa hawatatokea?
Kwanza wajue mimi ndo mkubwa wao na mimi ndo mkubwa wa bodyguard kambini. Kwa hiyo swala la kiongozi kupata sherehe ni lazima tu waje. Kwa sababu gani? Mimi ndo kiongozi wao. Umeona? Kwa hiyo huu ni umoja wetu ambao tuliweka na ni upendo mkubwa ambao tunazidi kujenga. Kwa hiyo hivi ambavyo mimi nimeanza hivi, hata na wenyewe wakipata sherehe lazima niende nivae maski na magwanda nikawasupport, japo kama ni bodyguard wa Follow. Kwa hiyo kila kitu kiko fresh na tutazidi kusapotiana.
Kuna mtu ambaye alininongoneza kitu nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nikuulize. Wamesema kwamba hapa hakuwezi ukapigwa mziki tofauti na Bugatti. Hii imekaaje?
Ya hiyo ni kweli na haiwezekani kabisa ngoma ya Mr Pimbi ikapigwa hapa, kwa sababu hapo mzungumzi mwingine unazungumzia Mr Pimbi. Ngoma ya Fekomara inaweza ikapigwa, ngoma ya Bidobido inaweza ikapigwa, ngoma ya Obi inaweza ikapigwa, lakini ya Nyago hapana. Kwa sababu gani? Mnajua tofauti wetu sisi na wenyewe. Kwa hiyo inaweza kama ni shobo fulani, wanasemaga shobo. Haiwezekani kabisa hii. Yaani hata siku moja. Ya.
Wawaambiaje wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba shemeji mbaya kwa upande wao?
Wao ndo wabaya, mke wangu ni mzuri sana. Ndio maana nilimchukua. Ya.
Neno la mwisho kwao?
Nawapenda sana na wazidi kuniongelea maneno magumu, maana wakikuongelea maneno mabaya ndio wanazidi kukupa nguvu. Kwa hiyo wazidi kuongea maneno mabaya ili wazidi kunipa nguvu. Najifunza kitu.
Bwana, nafikiri umesikia zile kauli ambazo ametoa kuhusiana na upande wake. Bwana, na kitu ambacho kinasubiriwa ni kwamba bosi wake, yani Follow Bugatti Kapulo Matete, anakuja na atasema kile ambacho kinachotakiwa kwa muda mwafaka. Bwana, zidi kukaa nami uzidi kupata mengi. Asante.